Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa abdahu liya'budahu wa ja'ala lahu rizqahu rizqan liyashkurahu wa ba'd. Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba mja wake ili apate kumwabudu, akampa vipawa na riski ili apate kumshukuru. Hayo ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanamtaka kila mwanadamu akumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema alhamdulillah juz'un min ashukuri, ni sehemu katika shukurani, wala sio shukurani yote kwa ukamilifu wake. Shukurani kwa ukamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kulitumia alilokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani ni kulitumia aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa vitu alivyowapa watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mali. Ili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuitumia mali hiyo kwa namna alivyoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kutoa zaka na sadaka katika mali ulionayo kwa maelekezo na kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, la in shakartum, ikiwa mtashukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni. La in shakartum, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni. Kushukuru, ikiwa mtatumia mali nilizokupeni kwa namna nilivyoagiza, nitakuzidishieni zaidi ya hivyo mlivyopata. Ndio maana pale Mtume Muhammad akasema, ma naqasa sadaqatu min mali, sadaka haipunguzi mali, kwa sababu miongoni mwa kazi ya mali ni kukidhi haja ya maisha ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuondolea haja ya kutumia mali, maana yake amekusaidia mali ndogo ulionayo kukidhi mahitaji yako. Na anapofungua mlango wa mahitaji makubwa kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba mali yoyote utakayokuwa nayo haitakutosha, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua mahitaji makubwa kwako. Kwa mfano, zipo nchi mbalimbali watu wana mali za kutosha nyingi kabisa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaondolea amani katika maeneo yao. Wamejikuta mali walizonazo hazina faida kwao, wanatafuta mahali pa kukimbilia wakafanya utulivu. Sio tu kwa kukimbia, hata wako pale pale wana shida ya kupata soko la kununua chakula halipatikani. Kwa hivyo wanashinda na njaa na mali wanazo, sio kwamba fedha hawana. Amani ya eneo walilopo haitoshi kuwawezesha kufanya harakati zao za maisha mazuri kwa utaratibu na kuzingatia au kunufaika na mali walionayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaondolea amani hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, la in shakartum, ikiwa mtashukuru, ikiwa mtatumia niliyokupeni kwa namna alivyoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, la azidannakum, atakuzidishieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kuzidishiwa ni kukitia baraka kidogo ulicho nacho kikakidhi mahitaji yako, na wewe ukawa uko salama, huhitaji kuwa na ziada. Wako watu wengi duniani wanakonda, sio kwa sababu hawana fedha, wana fedha nyingi sana, ila kuna jambo wanalitaka hawajalipata. Jambo hilo linawahangaisha kiasi cha kufikia kukonda. Ukimtazama ana majumba kadhaa, ana magari kadhaa, anamiliki mali kadhaa, lakini kuna kitu anakitaka hajakipata. Kitu hicho anacho mwenzie jirani yake, na anaamini kwa namna hiyo huyo amemzidi hadhi, kwa hivyo yeye yuko juu kuliko yeye. Anasononeka kwa kutokipata kitu hicho kiasi cha kukonda. Na kuna watu wanakonda kwa sababu hawana chakula, lakini wote ukiwaona wamekonda, wote ukiwaweka kwenye mizani wanapungua uzito. Sababu zinazowafanya wafikie hali hizo zinatofautiana, lakini athari ya hali hiyo wote imewakuta moja. Wote wanakonda, wote wanapunguza uzito. Na wakenda hospitali kwa daktari, wote watapewa ushauri wa namna moja. Watapewa ushauri, punguza mawazo, tulia, ili afya yako irudi sawasawa. We huumwi, una tatizo la fikra na mawazo, punguza mawazo, afya yako itarekebika. Mmoja Ana fedha nyingi sana, ila kuna jambo hajalipata, analo mwenzie, anaona yuko juu kwake. Kuna mwingine hata chakula cha siku kinamshinda, hata kulisha familia yake anakwama. Jambo hilo linampa huzuni kiasi cha kukonda, lakini wote haja yao ni ya namna moja, tatizo lao ni la namna moja, na wanahitaji tiba inayofanana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lugha fupi sana, la in shakartum, ikiwa mtashukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni. Ikiwa mtakitumia alichokupa Mwenyezi Mungu, alichokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna ile alivyoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakuzidishieni baraka kwa kile mlicho nacho. Mapato yenu yataongezeka, hata kama hayakuongezeka, hayo machache yaliyopo yatakidhi mahitaji yenu na hayatakusumbueni. Atakuepusheni na mabalaa kadha wa kadha ambayo yakitokea huwafanya walionacho waingie katika matatizo makubwa sana, na pengine wafikie hatua ya kufilisika kwa sababu ya majanga yaliyojitokeza. Haya mambo ni muhimu kuyazingatia, na nimesema ili kuweza kukidhi haja hii anayosema Mwenyezi Mungu ya kufanya shukurani, ni vizuri kuangalia zile kanuni zetu sita zinazomwezesha mwanadamu kufika katika malengo yaliyokusudiwa. Ibada ya zaka ni ibada iliyo na malengo, na wakati wa utekelezaji wake ni lazima malengo hayo yafikiwe. Anayeshindwa kufikia malengo hayo hali ya kuwa kashiriki katika ibada hiyo, lazima ajue yumo katika makosa, atapata madhara yeye, lakini pia atasababisha madhara kwa wengine wengi kwa sababu tu ya kushindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Na kufikia malengo ya kukusudiwa, najaribu kukusaidia katika mazungumzo haya mafupi, kanuni inayokuwezesha wewe kufikia katika hayo malengo. Jaribu kuangalia vifungu hivyo sita ambavyo ukivipitia kwa umakini taratibu vitakuwezesha kukamilisha kazi zako na kwa malengo kwa namna itakavyotakiwa. Lakini pia itakusaidia kama tulivyosema mwanzoni, anza kupanga jambo lako mwisho, anza kulipanga au lipange jambo lako mwisho, anza kulitekeleza mwanzoni. Anza kulipanga mwisho, kwa maana weka lengo, nini unachotaka kiwe. Anza kutekeleza mwanzoni, fata utaratibu utakaokuwezesha kufika katika lengo lako. Ukifikia kwenye lengo lako, kazi hiyo itakufahamisha kwamba jambo lako limekamilika au bado. Na ikitokea umekwama katikati kabla ya kufikia lengo, kazi yako itakwambia wapi ulipokwama na kipi kilichosababisha ukwame, kwa sababu katika kanuni za kufikia malengo, mwisho ni kuangalia vikwazo. Ni kitu gani kinaweza kukukwaza usifikie malengo yaliyokusudiwa. Jambo ukishalipanga ikatokea limekwama, kitakachofuata ni wewe kuangalia katika njia uliyopanga, wapi uliruka, wapi ulikosea, kitu gani hakijafanyika kwa namna inavyotakiwa ili kulifikia lengo lako. Jambo hili huwa halikatisha tamaa. Kwa kawaida mtu anapopanga jambo lake likamshinda kulifanya, asifikie katika malengo na asijue sababu iliyomfanya ashindwe, kinachofuata baada ya hapo ni kukata tamaa katika kuliendea jambo hilo. Lakini aliyepanga jambo lake akaweka lengo, akaweka njia, akabaini vikwazo, akalijua jambo vizuri, akapata njia sahihi, kisha akakwama, atarudi kuangalia katika njia alizopita, ni eneo gani halikukamilika sawa sawa lililomfanya ashindwe kufikia malengo aliyoyakusudia. Huu ndio mpango anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mahali fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu unachokiona tumekiumba kwa mipango na malengo. Hakuna kitu ambacho kipo tu. Wama amruna illa wahidatun kalamhim bilbasar, na haliwi jambo letu likishapitishiwa maamuzi, hakuna urasimu katika kuliendea, hutekelezwa mara moja bila ya ucheleweshaji. Kama unataka kupima spidi, kalamhim bilbasar, ni kama kupepesa jicho tu. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuburi, na kila kitu unachokiona tumekiweka katika hifadhi na kumbukumbu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila lililo kubwa na lililo dogo yote tumeandika kwa maandishi. Hii ni mipango na malengo inayokuwezesha wewe kufikia unachokusudiwa.
Sasa itakuwaje? Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana wa kumuuliza, hana wa kumhoji, hana wa kumpinga, hana ya kukataa jambo lake. Anasema kila kitu unachokiona tumekiweka kwenye malengo na mipango. Kisha somo hilo akaliweka kwenye kitabu akakuletea. Maana yake ujifundishe kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotaka kufikia ufanisi wa jambo lolote, hakikisha umeweka lengo kwanza. Unapotaka kufanya ufanisi wa jambo lolote, mbali na kuweka lengo, hakikisha una nia thabiti ya kuliendea jambo hilo, kwa sababu kazi mbaya, Waswahili wanasema si mchezo mwema. Hakuna kazi au hakuna jambo lisilokuwa na ugumu wake. Usipokuwa na nia thabiti, ugumu wowote utakaojitokeza utakufanya uache kufanya jambo hilo. Lakini ukiwa na nia thabiti, chochote kitakachojitokeza katika kuliendea jambo lako utakabiliana nacho, kwa sababu una nia thabiti ya kulifanya jambo hilo. Lakini pia ili upate nguvu ya kuliendea jambo vizuri na kwa umakini, hebu jua manufaa ya hicho unachotaka kukifanya. Kina manufaa gani kwako? Dini ndivyo ilivyo. Thawabu na pepo ni malipo ya ziada. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Kila anayefanya lililo jema lina maslahi naye wakati anafanya, na kila anayefanya baya lina hasara naye wakati anafanya. Kwa hivyo, ili kupata nguvu ya kuliendea jambo lolote, hakikisha unajua manufaa ya hicho unachokifanya, ili manufaa hayo yakusukume kukazana kuliendea jambo hilo. Lakini pia ili uweze kufanikiwa katika jambo, hakikisha hilo jambo basi umelijua vizuri unaotaka kulifanya. Usilifanye jambo kwa kubahatisha. Dini haifanywi kwa kubahatisha. Yeyote anayebahatisha jambo katika dini, hata akipatia huwa kakosea, kwa sababu dini haitaki kubahatisha. Dini inataka kufanywa kwa uhakika na inakutaka uulize mapema kabla hujafanya, ili uweze kulifanya jambo kwa namna inavyotakiwa. Usilifanye jambo kwa namna unavyoweza wewe, hapana. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi mnachoweza. Ni kiasi mnachoweza katika kiwango cha ujuzi kamili wa jambo lile, fanya kiasi unachoweza. Kwa mfano, tunaweza kutoa sadaka. Mimi uwezo wangu wa milki nilionayo ni kutoa shilingi au dirhamu 1000, ndio uwezo nilionao, na mwingine anaweza kutoa 1,000,000. Basi kila mmoja amche Mwenyezi Mungu kwa kiasi cha uwezo alionao. Lakini usiende na jambo usilolijua ukaamua kulifanya namna unavyoweza, ukaamini litapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni makosa yatakayozuia kufikia katika lengo. Wa shukran inshallah.